Kuna viongozi ambao Mungu amewachagua muongoze watu. Kiongozi maana yake ni kuwasaidia watu wasikosee, sio wewe kuwakosesha. Ndio maana ya kiongozi. Na wakikosea, wewe upo ili uhakikishe ya kwamba wana makosa na wasaidiwe watoke kwenye. Ndio maana ya kiongozi. Lakini ukishaona kiongozi ambaye anatengeneza matatizo, yani akikaa ofisini ana dayari yake, nitadili na huyu, kesho naamka na huyu, kesho kutwa naamka na huyu hapa. Huyo sio kiongozi, mwanga, mchawi, muuaji. Mchawi ndiye anahangaika na maisha ya mtu kwa ajili ya kudestroy. Lakini huwezi kuwekwa kwenye nafasi halafu unatumia hiyo nafasi kuwafisha wengine. Hicho kitu hakiwezekani. Utumishi na ufuasi, wapeni watu vitu. Nendeni mkachunguze, nendeni mkafikirie, nendeni mkatafakari, muone kama watu ambao walipewa mahali pa kukaa kwenye position na wakaminyia watu, Anasema wakaminya, fursa zinabanwa, nafasi za kwenda kusoma anabana, kila kitu anabana, fedha za kampuni anabana, posho za watu anabana, maisha ya watu ameabana. Huyo mtu muhesabieni siku zake za kuishi. Muhesabieni siku zake za kwa nini? Mungu atamuondoa huyo mtu, kwa sababu Mungu ndiye anayebeba maisha ya watu hapa duniani. Kama sio kwa transfer, basi utapata common disease, utaparalyze tu, ulale mahali pa kimya, uendelee kumeza dawa na kuchuliwa na kufanyiwa massage, wakati maisha ya watu wengine yanaendelea. Yaani hapo umeonewa huruma, usitangulie kaburini. Wapeni watu vitu.